Sasa tuangazie masuala ya elimu. Ni kwamba Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema mradi wa ujenzi wa madarasa katika shule mbalimbali kote nchini unatarajiwa kukamilika Aprili mwaka huu na tayari asilimia 10 ya ujenzi huo umekamilika. Tumpate Chacha Joseph na taarifa hiyo.
Haitakuwa ni natural sound.
Akizungumza na waandishi wa habari katika kaunti ya Machakos, Profesa George Magoha amesema kuwa miradi hiyo ya ujenzi wa madarasa lazima ikamilike kabla ya mitihani ya kitaifa inayotarajiwa.
We have completed over 700 classrooms, which means we have completed over 10%. In terms of the classrooms that have not started, they are less than 100. Close to 2,000 classrooms are at roofing level. The rest are at walling level. And therefore, this is a target that we shall meet and beat. We had originally said we shall complete by April. We brought it down to March, and then now I became bolder after I opened the first one on the 13th of last month and said we must complete before the exam starts.
Vilevile amesema kuwa wizara yake ina mpango wa kujenga shule maeneo yanayoshuhudia kiangazi ili kuepukana na visa vya watoto kutembea mwendo mrefu kwenda shuleni.
Schools are spread to something like 5 kilometers or so. We are going to deal with them individually. I've said that many times. So for example, in the arid areas of this country, we have reassured them that we are not going to allow our children to walk to school the way we did for 5 kilometers or 3 or more than 3 kilometers and so on. By doing that, we have reduced the exam centers by almost 643 of them. That will ensure that our security agents, together with the teachers, are better used.
Aidha, amewakashifu wanasiasa wanaokosoa mtaala mpya wa CBC na kupuuzilia mbali madai ya kuwa anaunga mkono chama fulani cha kisiasa.
Look at me very well. Do I belong to any political party to you? Do I serve any political party's interests? I serve His Excellency the President as the national leader of this country. And to me, all children are the same. Whether this one belongs to this party you have mentioned, whether it belongs to another party, at this time, I am serving the president because he's the commander-in-chief of the country.
Chacha Joseph, Runinga ya Boss.